Asante sana mtendaji wa Young Africans Mr. Ande Mtine. Asante pia mkurugenzi wa Jackson Group Kevin Twisa kwa maelezo mazuri. Kubwa, Young Africans tunaanza sasa kampeni yetu ya kutoa elimu, kuhamasisha wananchi juu ya ugonjwa wa Uviko-19, lakini pia kutoa hamasa ya virusi vya Ebola. Kila mmoja wetu hapa anafahamu madhara ya Uviko-19. Kama hayajakukumba wewe, basi yamemkumba mtu wa karibu yako, aidha awe ndugu, jamaa au rafiki. Kwa hiyo kupambana na Uviko-19 ni jukumu letu wote. Young Africans tumechukua hili jukumu la kuanza hamasa na tutapita kila mtaa kuhakikisha Watanzania wanapata elimu, lakini pia wanapata chanjo ya Uviko-19. Tunataka mitaa iwe salama, mitaa iwe na afya. Tunapozungumza mchezo wa mpira wa miguu, tunazungumza mchezo ambao unahitaji watu wenye afya. Slogan yetu inasema, hashtag ambayo tuko nayo hapa, ujanja kuchanja. Kwa hiyo tunaamini kwenye mitaa ambayo tutapita tutakutana na wajanja wengi ambao watakuwa tayari kuchanja na kuhakikisha mitaa inakuwa salama. Young Africans tuko na vitu mbalimbali tumeandaa kufanya kwa ajili ya mashabiki na wanachama wetu ambao tutawaelekea mitaani. Na tunaposema Young Africans tunamaanisha taasisi yote. Hatumaanishi ALLY KAMWE, hatumaanishi CEO, hatumaanishi mtu fulani. Tunamaanisha taasisi yote tutapita mtaani kuzungumza na wananchi, kuzungumza na wapenzi wa mpira, tukiwapa elimu na tukiwahamasisha kuhusu chanjo ya Uviko-19. Unamtaka Fiston Mayele atakuwepo mtaani kwa ajili ya kutoa hamasa. Feisal Salum atakuwepo mtaani kwa ajili ya kutoa hamasa. Stephane Aziz Ki, kumradhi kama mmeumia, lakini pia naye atakuwepo kutoa hamasa ya chanjo ya Uviko-19, lakini pia hamasa ya virusi vya Ebola. Young Africans yote kama taasisi tutakuwepo mtaani. Sio amenikumbusha hapa Dickson Job. Sio amenikumbusha Dickson Job na yeye atakuwepo kuhakikisha tunapita mtaa kwa mtaa jiji lote la Dar es Salaam kuhakikisha awareness inapatikana na watu wanachanja. Lakini imegusiwa hapa, tuna tiketi 10,000 kwa ajili ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Klabu Africain. Tiketi 10,000 tutazigawa kwa mashabiki wetu na wanachama wetu ambao watakuwa wameelimika, watakuwa wamepata awareness na wamechanja kwa ajili ya kuhakikisha mitaa inakuwa salama. Lakini mbali na tiketi 10,000 tutatoa zawadi mbalimbali katika activities wanazipata katika mitaa ambayo wamehitaja mkurugenzi hapa. Mitaa yote ambayo tutapita tutakuwa tunatoa zawadi mbalimbali. Tutakuwa tuna t-shirt kwa maana ya jezi za Young Africans. Tutakuwa na kofia ambazo tutazigawa kwa mashabiki wetu. Lakini kubwa zaidi kwa mshabiki na mwanachama Young Africans, hii ndiyo fursa pekee ambayo utaipata ya kuwa karibu na makombe yako matatu ambayo klabu yako ilishinda msimu uliopita. Tutakuwa na station ambayo makombe yote matatu ya Young Africans yatakuwepo. Kwa hiyo mwanachama na shabiki wetu akija, anapata elimu, anapata kuelewa kuhusu Uviko, anapata chanjo yake, lakini pia anapiga picha na makombe yake ambayo klabu yake imeshinda msimu uliopita. Ni makombe matatu. Binadamu tumeumbwa kusahau. Makombe yako matatu. Tuna ubingwa wa ligi, tuna ubingwa wa Azam Sports Federation na tuna ngao. Yako matatu. Wanachama na mashabiki wetu watapata nafasi ya kupiga nayo picha katika mitaa ambayo tutakuwa tunapita kwa ajili ya kutoa hamasa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa Young Africans, lakini pia niwaombe wapenzi na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kuhakikisha tunaungana kwa pamoja kuifanya mitaa inakuwa salama. Tunaungana kwa pamoja kuhakikisha wote tunakuwa wajanja kwa sababu ya kuchanja. Tupambane na Uviko-19, lakini tunafahamu virusi vya Ebola viko jirani, vinakuja. Kwa hiyo lazima tuhakikishe jamii yetu inapata elimu na tunakuwa tayari kupambana na matatizo haya. Tunaomba mashabiki wa Young Africans mjitahidi mnapotoka kuja kwenye vituo tutakavyotangaza, mje na familia Zote. Kama unaweza kumbeba mkeo, beba watoto wako, njoo nao wapate chanjo ya Uviko-19. Pamoja na hizi burudani ambazo tutazitoa, wasanii mbalimbali wakubwa ambao watakuwa wana perform kwenye station tulizokuwa tunatoa huduma, lakini hakikisha unamkumbuka au unaikumbuka familia yako, lakini unamkumbuka rafiki yako, unamkumbuka ndugu yako, kuongozana naye kuja kupata chanjo hii. Chanjo hii ni muhimu sana, na Young Africans kwa kushirikiana na UNICEF tunaamini tunaweza kuhakikisha tunasambaza elimu kwa kiasi kikubwa na Watanzania wanachanja, na tukifika Novemba 2 pale Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa Club Africain, basi mashabiki watakaokuja pale tunaamini wote watakuwa na afya njema, watakuwa wamejilinda vizuri na tutashangilia pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa nafasi hii nikaribishe maswali machache kutoka kwa waandishi wa habari kama yapo, kisha tuendelee kwa zoezi linalofuata. Karibu Msaba.
Umesema katika siku 5 za zoezi.
Jackson Group, yes. Kevin Twisa.
Asante sana. Ni kweli wachezaji wana mission ya Mwanza na vile vile wanajitayarisha kwa ajili ya Federation. Programu hii imepangwa kwa muda mrefu sana na mpaka sasa hivi hatuangalii tu wala watakaofika kwenye maeneo ambapo tutakuwa mtaani, lakini vile vile ujumbe, elimu itakuwa distributed kwa kutumia media, kimaanisha kwa television ambapo wachezaji wamehusika kupasha ujumbe, vile vile kutumia mitandao ya jamii ya Yanga pamoja na wachezaji ambao wana washabiki wengi ambao wanawafuatilia wakiwa wanawaamini na wanawafurahia na kupata ujumbe huo. Na tunaangalia vile vile wale legends wa Yanga kuweza kuparticipate wakiwepo katika on ground activation vile vile, lakini wale wachezaji key wataendelea na muongozo wa kocha katika shughuli zao za kujitayarisha na mashindano, mechi ya Jumamosi ikiwa ni Mwanza pamoja na mechi ya Jumatano ikiwa inafanyika Dar es Salaam. Upande wa gharama kwa wale ambao watakuwa wamefika hapo wao na marafiki zao kupigwa chanjo ni bure, hamna gharama yoyote kwako. Na kwa kufanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF, zile wanasema protocol zote za usalama kuhakikisha kwamba watu wako salama ili wasiweze wakapata madhara kutokana na kuwepo pale zitakuwa zinafuatiliwa. Kama tunavyoelewa, unapojikuta uko kwenye kundi la watu na unaona mazingira sio mazuri, COVID bado ipo, ni muhimu sana kuhakikisha unavaa mask, lakini vile vile kuosha mikono na kuhakikisha kwamba tunajikinga na distance ya watu. Vile vile zote hizo zinabidi zizingatiwe ili kuhakikisha usalama upo. Kwa kifupi nadhani swali la mwisho lilikuwa ni nini? Aha, kuhusu maeneo. Maeneo ambayo tumeyataja ni maeneo ambayo kutakuwa kuna vituo vya kusimama kwa muda mrefu zaidi. Lakini katikati hapo kutakuwa kuna vituo vifupi ambavyo vile vile utakuwepo. Kwa hiyo uhamasishaji unavyoenda ni kwamba unapewa taarifa kwamba tuko hapa, na kama tunasogea tunakwambia tunakoelekea na pale ambapo kituo cha mwisho kipo ambapo mnaweza mkaja wote kumalizia. Kwa hiyo hivi vituo vya mchana na asubuhi vinakuwa vifupi. Inapofika jioni tunakaa kwa muda mrefu zaidi na kuwa na activity nyingi zaidi ili kuwapa watu wengine fursa. Kwa mfano unaweza ukapita sehemu let's say sokoni, mtu anauza akashindwa, lakini anajua kwamba jioni nitaenda Zakhem ambapo watakuwepo kwa muda mrefu. Akishafunga biashara yake anaweza kafika hapo. Kama ni mtu wa boda boda anatuona tuko sehemu fulani, hawezi akachanja pale, anaweza akasema mimi tiketi yangu nitaizungukia sehemu ijayo, kwa sababu wale ma MC wahamasishaji watakuwa wanatoa ratiba, na vile kwenye redio na vyombo vya habari vingine tutakuwa tunatoa taarifa kila kituo tunapoenda, na kutakuwa kuna live updates kinachoendelea on the ground ili watu waelewe tuko wapi. Asante sana.
Sawa. Dada uligusia kuhusu ticket eh? Ticket zile bwana hazina punguzo, ni bure. Mtu atakayekuja akapata elimu, akachanja, anapata tiketi yake ya bure kwenda Benjamin Mkapa kuangalia mchezo wa Club Africain dhidi ya Young Africans. Lakini la kuongezea hapo na la muhimu kabisa kwa mashabiki na wanachama Young Africans, kwenye hamasa hii tutakuwa tunaifanya, tutakuwa sambamba pia na Kilinet. Kwa hiyo mashabiki na wanachama Young Africans, hii ndiyo fursa nzuri kwao kujisajili Kwenye mfumo wetu wa kidigitali kuwa mwanachama au shabiki wa Young Africans, na papo hapo unapata kadi yako. Yaani unajisajili unapata kadi yako. Kwa hiyo hii activity tunayoifanya kwa hizi siku 5, utapata elimu ya uviko, utapata elimu kuhusu virusi vya Ebola, utachanja, utakuwa salama wewe na familia yako, lakini pia utapata nafasi ya kujisajili kwenye mfumo wa kidigitali wa kuwa mwanachama au shabiki wa Young Africans, na utapata kadi yako hapo hapo. Unaweza kujisajili, unachukua kadi yako. Kwa tunaamini kwenye hizi siku 5 mashabiki na wanachama wa Young Africans watapata kila ambacho wanastahili kutoka kwenye timu yao. Kubwa tunaomba ushirikiano wao, maeneo ambayo yametangazwa tutayatangaza pia kwenye platform zetu, mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuwajulisha watu kila siku Young Africans itakuwa eneo gani kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Kama kuna swali lingine la nyongeza, una swali lingine la nyongeza, karibu.
Mna mpango labda kutembelea tofauti na Dar es Salaam kwenye mikoa mingine?
Program itakayofuata itakuwa tuna Mwanza, Mbeya kabla mwezi wa 11 kuisha.
Kabla mwezi wa 11 hujaisha, programu ambayo inafuata baada ya kuikava jiji la Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa, tutafuatia na mikoa mingine miwili. Tutakuwa na programu ya Mwanza, tutakuwa na programu pia ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kabla ya Novemba kumalizika, tutakuwa tumejitahidi kukava mikoa hiyo mitatu kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama na wanapata elimu ya kutosha kuhusu ugonjwa wa Uviko-19, lakini pia kupata elimu ya kuhusu virusi vya Ebola. Kufikia hapo nafikiri tunafuata zoezi la picha. Baada ya zoezi la picha tutakuwa na session ya one on one interview kwa waandishi ambao mngependa kuzungumza na CEO wa klabu ya Young Africans au kuzungumza na mkurugenzi wa Jackson Group. Nafasi itakuwepo kwenu na tutatumia eneo hili kwa ajili ya hizo Q&A, alafu tutashukuru na tutawakaribisha tena wakati mwingine Young Africans ikiwa inawahitaji. Asanteni sana.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.